وبركاته. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع ومن النار. أيها المؤمنون عباد الله، ويا حراس العقيدة، أما بعد الثناء على الله والصلاة والسلام على خير الأنام محمد صلى الله عليه وسلم، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. إخوة الإيمان, ama katika siku hii, siku ambayo ni tukufu katika muda huu, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya ni bora kuliko masiku yote ya ulimwengu, hii siku yaumun nahr. Ikhwata al-iman, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea misimu, misimu ambayo ndani yake kuna khairat, khairi za aina mbalimbali na fadhila za aina mbalimbali. Lakini ndugu zangu katika imani, katika haya masiku 10 ambayo ni ya Dhulhijja, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikusha kusema katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ma min ayamin al-amalu as-salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Qalu wala al-jihad fi sabilillah, qala wala al-jihad fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji' min dhalika bishai. Mtume sallallahu alayhi wasallam atueleza katika hadithi hii kwamba haya masiku ni masiku bora. Sema hakuna masiku ambayo matendo mema yapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala min hadhihi al-ayyam, kuliko haya masiku. Masahaba radhiyallahu anhum wakauliza kwa kusema, wala al-jihadu fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Allah. Qala wala al-jihadu fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala haina ubora kama matendo mema atakayofanywa katika haya masiku, isipokuwa mtu ambaye atatoka na silaha yake kaenda vitani na akatoa mali yake kwenda vitani kuhudumia jeshi, kisha kisiregee chochote katika hivyo, yeye afe katika njia hiyo ya Allah, lakini vile vile mali yake itumike katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Huyu ndiye ambaye atamshinda ubora yule ambaye atafanya mema katika haya masiku ya Dhulhijja. Ikhwata al-iman, hii siku Yaumun Nahr ni siku ambayo ni adhima, siku ambayo ina tarehe kubwa, ni siku ambayo baba yetu Ibrahim alayhi salam alitahiniwa kumchinja mwanaye. Lakini vile vile ni siku ambayo katika historia ilikuwa mwisho wa shirikina kufanya hija katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wale ambao walikuwa wakifanya tawafu kiwa huji, hii ndio ilikuwa siku ya mwisho akinadi Abu Bakar radhiyallahu anhu katika siku ambayo amehiji mwaka wa 9 akiongoza mahujjaj, akatuma watu wanadi katika jamarat kwamba asihiji katika nyumba hii baada ya mwaka huu yule mshirikina. Pia wale wanaotufu wakiwa uchi, huu ndio mwaka wao wa mwisho. Ikhwata al-iman, hii ni siku adhima, ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameipa ubora kuliko masiku mengine yote. Japokuwa sote twajua ama wengi twajua kwamba siku bora ni yaumu Arafa. La shak, yaumu Arafa ni siku bora, ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huacha watu huru na moto wa Jahannam. Haachi watu wengi huru na moto wa Jahannam kama siku ya Arafa. Vile vile ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yadnu ila samai dunia, usogea mpaka katika mbingu ya dunia, kisha anajigamba mbele ya malaika akiwaambia ma arada haula, hawa wametaka nini? Hawa watu kwa wingi huu wamekusudia nini kuja katika viwanja hivi? Malaika watamjibu Allah kwamba hawakukusudia isipokuwa rahma zako. Basi Allah anawaambia, basi shuhudieni, mimi nimeshakusamehe, nimeshawasamehe waja wangu hawa. Siku ya Arafa ni siku adhim, lakini wallah kwa adilla katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam na vile vile wanawazuoni kutuelezea, hii siku ni bora kuliko masiku mengine. Lakini wengi katika Waislamu tumekuwa tunaibeza siku hii, siku ambayo ni adhima, siku bora na siku yenye fadhila mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini utakuta leo Waislamu ndio watajaa katika majumba ya maovu. Waislamu leo madisko yameandaliwa, klabu zimefanyiwa utanuzi kwa sababu ni siku ya Eid, Waislamu watakuja kwa wingi. Ikhwatal iman, ittaqullah, mchani Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni masiku ya kufanya mema, haya ni masiku ya kumcha Allah azza wa jalla kwa kufanya khairat. Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa Imam Ibn Qayyim rahimahullah anatuambia khairul ayami inda Allah yawmun nahr, masiku bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ama siku bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni siku ya kuchinja. Akasema wa huwa yaumul hajj al-akbar, nayo ni siku ya haji al-akbar leo hii. Akasema kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyopokea Imamu Abu Daud rahimahullah عن النبي صلى الله عليه وسلم إن أعظم الأيام عند الله يوم النحر, hakika siku bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, siku tukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni siku ya kuchinja. Wasahahu al-Albani rahimahullah, na Imam al-Albani amesahihisha vile vile. Lakini vile vile hii siku Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia hadha yaumul hajj al-akbar. Haya ni maneno ambayo aliyasema Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya 10 mwaka wa 10 alipokuwa amehiji, alisimama katika jamarat akasema kwa kunadi akiwa juu ya ngamia wake, akasema hadha yaumu alhajj alakbar, hii ndiyo siku ya haji kubwa, hii ndiyo siku ambayo matendo karibu yote ya haji hufanyika, matendo mengi ya haji hufanyika kama vile an-nahar, kuchinja, na vile vile alhalq au at-taqsir, kunyoa ama kupunguza, na vile vile tawaf, na vile vile as-sa'yu. Lakini vile vile hii siku ni Eid ya Waislamu kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaumu Arafata yaumu an-nahr wa yaumu an-nahri wa ayyamu at-tashriq eiduna ahla al-islam wa hiya ayyamu al-akli wa shurbin, wa hiya ayyamu aklin wa shurbin. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema siku ya Arafa na siku ya kuchinja ambaye ni siku ya leo, na ayyamu at-tashriq Ambayo ni masiku yanayofuata baada ya leo, masiku matatu. Anasema ni idi yetu sisi Waislamu, ni idi ya Waislamu, ni masiku ya kula na kunywa, na katika kunywa tusifanye israf, tusimwasi Allah subhanahu wa ta'ala, tusinywe vya haramu, tusiende kunywa vya haramu, wala tusile vya haramu, tule vya halali na tunywe vya halali, lakini katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile katika hadithi aliyopokea Imam Ahmad katika musnadi wake, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, a'zamu al-ayami 'inda Allah, siku bora, siku iliyo tukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yaumun nahri thumma yaumul qarr, ni siku ya kuchinja, kisha yaumul qarr, kisha siku ya 11 ambayo ni kesho. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vile vile aliulizwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, tumalizie na maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah baada ya kuulizwa ayul ayami afdalu, ni masiku gani ni bora, yaumu Arafa au aljumua au alfitr au an-nahr? Je, ni siku ya Ijumaa ama siku ya Arafa ama siku ya Fitr ama siku ya kuchinja? Faajab, akasema alhamdulillah, afdalu ayami al-usbu', siku bora katika wiki, yaumul jumua biittifaqi alulama, ni siku ya Ijumaa kwa makubaliano ya wanawazuoni, kwa kutofautiana wanawazuoni. Wa afdalu ayami al-am, na siku bora katika mwaka, yaumun nahri, ni siku ya kuchinja. Waqad qala ba'dhum yaumu Arafa, kuna waliosema, baadhi ya wanazuoni waliosema siku bora ni siku ya Arafa. Akasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wal awwal huwa sahih, na kauli ya kwanza ndio sawa kwamba yaumun nahr ndio siku bora. Na vile vile akaendelea akasema lianna fi sunani, na akasema kwa sababu katika sunan ya maulama, sunan za hadith, akasema ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu qala afdalul ayami inda Allah, siku bora katika masiku mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yaumun nahr, ni siku ya kuchinja, thumma yaumul qarr, kisha siku ambayo mahujaji watatulizana katika viwanja vya Mina wakiwa walikuwa wakichinja na kutandaza nyama ama na kuanika nyama. Li'annahu yaumul hajj al-akbar, kwa sababu hii siku ndio siku ya haji kubwa, fi madhhabi Maliki wa Shafi'i wa Ahmad, katika madhhab ya Imamu Malik na madhhab ya Imamu Shafi'i na madhhab ya Imamu Ahmad bin Hanbal. Na akaendelea maneno mengine marefu. Ikhwatal iman, wengi katika Uislamu, kwa nini nimekuja na mada hii nikazungumzia ubora wa siku hii? Hii siku wengi tumeibeza ama tumechukulia masiku bora kuanzia siku ya kwanza, siku ya tisa ikisha siku ya Arafa, leo twajiachia na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, kumbuka hii ni siku bora kuliko masiku mengine mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya yale mema, chinja kama Allah amekupa uwezo, tawanya nyama zile kwa maskini na mafukara, tembelea ndugu yoyote ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yoyote ambaye anataka kutanuliwa katika riziki aunge udugu. Leo ni siku ya kutembelea ndugu zako, kusalimiana na ndugu zako, wafurahiani, lakini si kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hii siku si ya kumwasi Allah. Tukithirishe khairat, tufanye takbirat, na takbirati zaendelea baada ya sala hii, tuendelee mpaka siku ya 13 baada ya sala ya alasiri, tuendelee na takbirat katika kurejea majumbani. Toa sauti, usiogope, dhihirisha shaair, dhihirisha nembo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.